La conflict of interest. Naomba niliweke wazi hapa, na nafikiri hili swali pia limeweza kuzungumzwa sana huko mitaani. Kutakuwaje engineer anatokea GSM lakini anataka kuwa rais wa klabu ya Young Africans? Hapo kutakuwa kuna balance ya namna gani? Nataka niwarudishe nyuma kidogo katika mfumo wetu wa mabadiliko. Tuliona Young Africans kwa sasa ni 100% wanachama. Tulijifunza faida za kuwa club ambayo ni wanachama peke yake. Tukaona wanachama faida yake ambazo hizi ni vilabu vinaitwa associations. Faida ya kwanza ya kuwa club ya wanachama inakuwa na emotional connection. Kuna mahusiano ya mapenzi kati ya club na mashabiki wake, ambayo hii tunaiona. Juzi ni mfano tosha, watu wanatoka airport mpaka Jangwani wakikimbia katika jua kali la Dar es Salaam pembeni ya basi, pamoja na jua na hali ya hewa ilivyokuwa mbaya, lakini mtu ameweza kukimbia kutoka airport mpaka Jangwani. Kwa hiyo kuna emotional connection. Hiyo ni advantage ya kwanza ya club ambayo ni association. Disadvantage yake, vilabu hivi vinakosa window ya investment kwa sababu ni mali ya jumuiya. Huwezi kuwa ukaja pale ukaanza kujenga tu kitu, hakuna window ya wewe kumiliki kitu chochote pale, ukaenda kufanya investment ya dola milioni 5, 10. Kwa hiyo advantage ya associations ambayo ni Young Africans katika wakati huu ambao ilikuwa ni 100% ina mahusiano mazuri na wanachama, emotional connection. Disadvantage kuna kuwa hakuna room of investment. Ukija tukajifunza aina ya pili ya umiliki ambayo ni asilimia 100 ya private. Nyie ni mashahidi tosha. Vilabu ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi havina mapenzi makubwa na watu wao. Sitaki kusema, lakini vilabu ambavyo vinamilikiwa privately hapa Tanzania pia idadi ya fan base yake ni ndogo sana. Wote mnafahamu hivyo. Lakini advantage ya vilabu hivi ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi, vina room of investment. Nichukulie mfano club kama Azam ambayo imeanzishwa miaka kadhaa iliyopita. Leo hii club hii ina uwanja wake. Maana yake shareholders wa club hiyo wameweza kuweka pesa zao, wakafanya investment, wakafanya analysis ya investment, na kwa sababu property ni ya kwao inawalipa. Kwa hata ikichukua miaka 20, 30, lakini mtu anajua hii ni mali yangu. In that regards, faida ya association ni hasara ya private. Sisi Young Africans wakati tunafanya transformation tukasema tunakwenda kwenye mfumo mchanganyiko, kwa maana tuta capture advantage za asilimia nyingi za wanachama ambao wapo, lakini tuta capture advantage za investors. Ndio maana tukaja na mixed model ambayo inakwenda asilimia 51 kwa 49. Kwa hiyo ndo sababu iliyotupelekea tuende kwenye mfumo wa 51 49, lakini pia guidance ya serikali. Sasa ndugu wanachama wanauliza, engineer, ukiwa kama sehemu ya uwekezaji, ukiwa sehemu ya sponsor ambayo ni GSM, hizi 49 hautaziuza kwa favor kwa GSM? Hilo ndo swali linapokuja. Nataka niwaambie utaratibu ambao sisi tunao wa kwenda kuifanya hii transformation ambayo nilizungumza hapa mwanzo kwamba this is very important na nitaisimamia. Asilimia 49 za share ambazo zinauzwa zitafanyiwa utaratibu kabla ya kuuzwa. Na utaratibu wa kwanza, tutatangaza tenda ya kampuni itakayokuja kufanya valuation, kupata thamani halisi ya klabu yetu. Na kampuni hiyo tutaipa mamlaka ya kutupa thamani ya klabu yetu. Na kampuni hiyo ikifanya kazi yake itakuja publicly kutuonyesha thamani ya klabu yetu. Hiyo ni hatua inayofuata. Na kwa namna hiyo tutaweza kujua thamani ya klabu yetu na share ambayo equivalent to 1% itakuwa ina thamani gani. Kwa hiyo atakayekuja kununua share hatakuja mtu kwa sababu ya favor ya kwangu. Atakuja kununua kulingana na uhalali wa thamani ya klabu yetu. Na hiyo haitakuwa na favor whether mimi na mahusiano na GSM au sina mahusiano na GSM. This is strictly business. Atakayekuja kununua share atanunua kulingana na thamani halisi ya klabu yetu. Kwa hiyo hapo hakuna conflict of interest, labda kuna mtu atapewa priority au nini. Wewe ndugu mtazamaji, wewe mwanachama Young Africans, ukiwa na uwezo wa kununua share kwenye klabu ya Yanga, milango itakuwa wazi. Na watu wanasema engineer utakuwa 51 kwenye upande wa wanachama, lakini 49 labda zitanunuliwa na mwekezaji mmoja. Kakaangu hapa Arafat ameeleza vizuri. Asilimia 49 zimegawanywa kwa watu wanne ambao ni equivalent to 12.25% ya share. Na mtu atakapokuwa na share equivalent to 12.25% atakuwa na mwakilishi mmoja kwenye board. Kwa hiyo hakuna ownership ya asilimia 49 itakayoenda kwa mtu mmoja.
Share hizi zitaenda kwa watu wanne tofauti. Na tukisema tofauti tunamaanisha tofauti. Tunamaanisha makampuni tofauti, tunamaanisha source of fund tofauti. Haiwezi ikawa Arafat Said, Hersi Said, Kibwana Said wakajiita hawa ni watu watatu tofauti, lakini source of fund ikawa ni moja na tukasema hawa ni watu tofauti. Tukisema watu tofauti tunamaanisha watu tofauti in terms of ownership, in terms of source of funds na vitu vingine. Kwa hiyo hakutakuwa kuna mtu anamiliki 100% kwa sababu kuna combination ya 49 kwa 51. Taaluma hii inakwenda mbali zaidi, na kakaangu Juma Ayo ameuliza hapa, katika hizi asilimia 49 ambazo zinasemwa zitauzwa, vipi kuhusu asilimia 51? Hii pia itauzwa? Na mbona mnazungumzia sana 49 kuuzwa, hizi 51 mtafanyaje? Technically, na hii ni high level na nitaieleza vizuri kidogo mnielewe. 49 zinauzwa kwa wawekezaji kwa mara moja. Inategemea mtu atakayekuja kununua share moja, kuna mwingine atanunua tatu, lakini zikiungana zikafika 12.25 ndo atakuwa na seat moja kwenye board. Lakini niwaambie, this is one time payment. Hii 49 mtu atainunua mara moja. Hatakuwa na sababu ya kulipia kila mwaka, atainunua mara moja. Lakini how do we liquidate 51% iliyobaki? Hii 51% tulisema ni ya wanachama, lakini haitakuwa kwa wanachama wao kusema kwamba watanunua zile share. Hapana. Kitendo cha wewe kulipia kadi yako ya wanachama, maana yake wewe tayari upo katika ownership ya asilimia 100. Swali linakuja, are we going to sell 51%? No, we're not going to sell 51%. But how do we liquidate 51%? Tutailiquidate kwa gharama za ada za wanachama ambazo kila mwaka watakuwa wanazilipa. Kwa hiyo validation yako wewe kama mwanachama itakuwa ni 12 months. Ukilipia ada yako ya wanachama utakuwa mwanachama Young Africans. Baada ya miezi 12 au mwaka mmoja, ada yako ikiisha, utapaswa kuilipa tena. Na niwaambie, mathematically, wanachama watakuwa na mchango mkubwa kwenye club kuliko asilimia 49 ambazo zinaonekana zinauzwa. Kwa sababu asilimia 49 zitauzwa one time payment, lakini asilimia 51 zitalipiwa katika kipindi cha maisha yako yote ya wanachama. This is how we liquidate. Kwa hiyo kutakuwa kuna income ambayo inaingia kwenye club on yearly basis kutoka kwa wanachama ambayo ina liquidate 51%. Nafikiri nitakuwa nimejibu maswali ya watu watatu kwa wakati mmoja.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.